Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Mstari wa 5, na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, uliye juu, na kuapisha kwa Mungu, usinitese. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jioni ya leo nataka nizungumze habari za matendo makuu ya huyo mwanaume Yesu. Haleluya! Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Yesu alikanyaga juu ya dunia, akafanya kazi, akafanya mambo makubwa. Miongoni mwa matendo makubwa aliyoyatenda ni pale alipokutana na mwanamke mmoja, mtu mmoja, kabila la Wagerasi. Sasa sikia nikwambie, kuna watu wanachanganya mafaili. Nilisikia mtu mmoja anasema, wewe una Wagerasi, wewe nenda wakuombe. Nikajua huyu haelewi anachokifanya. Unajua Wagerasi ni sawa na kusema Wasukuma. Sijui kama mnanielewa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Maana Wagerasi ni mahali, ni eneo ambalo watu wanaishi, na ndio maana yule mtu anaitwa Mgerasi, sawa sawa na ungesema Msukuma huyu. Bwana atusaidie sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sasa siku moja Yesu anatembea akakutana na mtu anatokea maeneo ya Wagerasi, amejaa mapepo, amejaa tabu, amehangaika. Na Biblia inasema alikimbia milimani, aliteseka, alihangaika, na chini alimtesa. Sikiliza nikwambie, akakutana na Yesu. Alipomuona kwa mbali akakemea, akamwambia, una nini na mimi Yesu, mwana wa Mungu aliye juu, nakusihi usinitese. Haleluya! Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Watu wenye mapepo wakisikia jina la Yesu wanateseka mateso. Wachawi wakisikia Injili wanaona ni mateso. Wenye mapepo wakisikia Injili wanaona ni tabu. Jioni ya leo namleta Yesu. Haleluya, haleluya! Yesu, Yesu ana mamlaka juu ya mapepo, ana mamlaka juu ya wachawi, ana mamlaka juu ya kila aina ya madhaifu. Biblia inaniambia ya kwamba Yesu amefunuliwa ili azivunje kazi za Ibilisi, kazi za shetani kwenye maisha ya watu wa Mwanza zinavunjika, vifungo ndani ya Watanzania zinaachia. Ni saa ya Yesu kuinuliwa juu ya vitu vyote, juu ya miungu yote, juu ya vinyamkela vyote, juu ya waganga wote. Haleluya! Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sikiliza Mtanzania, inawezekana umeteseka kama alivyotesa huyu mtu, umehangaika, umeenda kwa waganga, umehangaika. Sikiliza nikwambie leo, ninamsema Yesu mtenda miujiza, namsema Yesu na mambo makuu na matendo makuu ambaye anayatenda. Ametenda mambo makuu katika jina la Yesu. Mambo makuu yanatokea. Wale waliokuwepo tangu tumeanza wameshuhudia Yesu akitenda mambo makuu, lakini nakushangaa wewe umeshika dini. Mshika Yesu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana tusaidie sana, Bwana tusaidie sana. Lakini sikia maajabu ambayo Yesu aliyatenda. Sikiliza nikwambie, siku moja Yesu akatembea juu ya maji, haijawahi kutokea mwanadamu wa kawaida akatembea juu ya maji, lakini Yesu alitembea. Haleluya! Yesu alitembea, akatembea juu ya maji, haijawahi kutokea. Hayo ni maajabu ya Mungu, hayo ni matendo makuu ya Bwana Yesu. Haleluya, haleluya! Ndugu zangu wa Tanzania, acha kuhangaika, acha kuteseka. Shetani anatesa, lakini Yesu ni kiboko yake. Haleluya! Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Yesu akatembea juu ya maji. Alipotembea juu ya maji, watu wakashangaa, wakajiuliza inawezekanaje? Jioni ya leo ukimpokea Yesu, watu watakushangaa, watakuuliza imekuwaje? Mbona tulizoea kukuona ni mgonjwa, mbona tulizoea kukuona wewe ni mlevi? Yesu anabadilisha, Yesu anabadilisha. Haleluya! Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Biblia inasema hivi, akamwambia kuanzia leo mtoke mtu huyo, mapepo yakamwacha. Nimekatisha.